Mheshimiwa Rais na ndugu zangu wana Kigoma na ndugu zangu kutoka Burundi, viongozi hawa wawili watakumbukwa kwa mchango mkubwa waliotoa katika kuimarisha amani kwenye ukanda wetu. Hayati Mzee Mkapa alishiriki kikamilifu kwenye mchakato wa kutafuta amani nchini Burundi. Itakumbukwa kuwa wakati wa mkataba wa amani wa Burundi maarufu kwa jina la mkataba wa Arusha ukisainiwa mwaka 2000, hayati Mzee Mkapa alikuwa rais wa nchi yetu, na hivyo alitoa mchango mkubwa katika kufikiwa kwa mkataba huo. Aidha, nyote mnafahamu kuwa wakati mzee akifariki dunia alikuwa msuluhishi wa mgogoro wa Burundi. Ndugu zangu, kwa upande wake hayati Rais Nkurunziza, mtakumbuka wakati akiingia madarakani, hali ya usalama nchini Burundi ilikuwa ingali tete, lakini katika kipindi chote cha uongozi wake hadi mauti yalipomkuta, alijitahidi sana kuimarisha amani na utulivu nchini mwake. Kama mnavyofahamu, Rais Nkurunziza alifariki dunia zikiwa zimebaki siku kadhaa kabla hajakabidhi madaraka kwa njia ya amani kwa Mheshimiwa Rais Ndayishimiye. Kwa sababu hiyo, ni wazi kuwa kuondoka kwa viongozi hawa ni pigo kubwa sana, sio tu kwa mataifa yetu mawili, lakini pia kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki na bara la Afrika kwa ujumla. Kwa msingi huo, natoa wito kwa wananchi wa mataifa yote kuendelea kuenzi mambo yote mazuri yaliyofanywa na viongozi hawa wawili. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo maneno ya utangulizi, napenda nikushukuru sana wewe, lakini nimshukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu pamoja na uongozi wa mahakama kwa kutukaribisha kwenye hafla hii ya uzinduzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Kigoma. Asante sana Mheshimiwa Jaji Mkuu. Lakini kwa namna ya pekee napenda kumshukuru sana mgeni wetu ambaye pia ni rafiki yetu, Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Rais wa Burundi, pamoja na ugeni aliyofuatana nao kwa kuungana nasi katika hafla hii. Hafla hii ni muhimu sana. Urakoze, urakoze, urakoze cyane. Mheshimiwa Rais Ndayishimiye amechaguliwa hivi karibuni kuwa rais wa Burundi, na hii ni ziara yake ya kwanza kuifanya nje ya nchi yake. Hii ni heshima kubwa sana kwa taifa letu, lakini pia ni ishara ya uhusiano mzuri wa kihistoria, kindugu na kirafiki na ujirani mwema ambao umekuwepo kati ya mataifa haya mawili ya Burundi na Tanzania. Kama mnavyofahamu, Tanzania na Burundi zina mahusiano mazuri ambayo yamekuwepo hata kabla ya kuja kwa wakoloni. Niseme tu kwamba kama kuna mahali ambapo uhusiano kati ya nchi hizi mbili unadhihirika zaidi, basi ni katika mkoa huu wa Kigoma. Nitoe mfano tu. Hivi sasa ukienda pale Manyovu, ni vigumu sana kujua nani Mtanzania na ni nani mtu wa Burundi. Hata kusalimiana ni hivyo hivyo, nyimbo ni hivyo hivyo. Mtu anaweza akawa na mshikaji Burundi, akawa na mchumba Manyovu Tanzania, ni nyumbani. Kwa hiyo hii inadhihirisha ni kwa namna gani mahusiano yalivyo mazuri. Biashara, siku moja nilisimama pale Manyovu, niliona magodoro na masufuria, watu wanavuka wanakwenda Burundi, lakini ninaona wengine kutoka Burundi na mikungu ya ndizi wanakuja Tanzania. Huu ndio urafiki wa kweli. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kudumisha urafiki huu. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu viongozi wote mlioko hapa, Tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Kigoma ambayo imejengwa kwa fedha za ndani. Napenda nitumie fursa hii hapa mwanzoni kabisa kukupongeza Mheshimiwa Jaji Mkuu na uongozi mzima wa mahakama kwa kujenga jengo hili la kisasa ambalo limeboresha zaidi mandhari na manispaa hii ya Dodoma. Hivyo hongereni sana viongozi na watendaji wa Mahakama ya Tanzania. Ujenzi wa mahakama hii una manufaa mengi sana. Kwanza, utasaidia kupunguza ucheleweshaji wa kesi. Kama mnavyofahamu, kabla ya kujengwa mahakama hii, wananchi wa Kigoma walikuwa wanahudhuria mahakama, wanahudumiwa kwenye Mahakama Kuu iliyoko Tabora. Hii ilisababisha mrundikano wa kesi katika mahakama ya Tabora na hivyo ucheleweshaji katika kutoa maamuzi. Na wenzetu wanasheria wana usemi, haki ikichelewa ni sawa na haki iliyonyimwa. Faida ya pili ya mahakama hii, itawapunguzia wananchi gharama. Kama nilivyosema, kabla ya kujengwa kwa mahakama hii, wananchi wa Kigoma walilazimika kusafiri umbali wa urefu wa takribani kilomita 430 na hivyo kuwalazimu kutumia fedha nyingi kufuata huduma za Mahakama Kuu Tabora. Hivyo basi, kwa kujenga mahakama hii, serikali imewapunguzia wananchi wa Kigoma gharama ya kusafiri kwenda Tabora kufuata huduma ya Mahakama Kuu. Kama mlivyosikia, ujenzi wa mahakama hii ya Kigoma ni sehemu ya utekelezaji wa mpango mkakati wa mahakama wa mwaka 2016-17 hadi 2021-22. Mbali na mahakama hii ya Kigoma, tumekamilisha pia ujenzi wa Mahakama Kuu mkoa wa Mara na kufanya ukarabati na upanuzi wa Mahakama Kuu kanda ya Sumbawanga. Zaidi ya hapo, serikali kupitia mahakama imejenga mahakama za hakimu mkazi katika mikoa mpya ya Geita, Simiyu na Manyara, na hali kadhalika mahakama za wilaya ya Kilwa, Ruangwa, Kondoa, Longido, Bukombe na vile vile mahakama kadhaa za mwanzo. Kwenye miaka 5 iliyopita tumewateua majaji wa mahakama ya rufaa 11, majaji wa mahakama kuu 39, jumla majaji 50. Aidha, serikali imeajiri mahakimu 396 na hivyo kuongeza idadi ya mahakimu kutoka 700 waliokuwepo mwaka 2015 hadi kufikia mahakimu 938 baada ya wengine kustaafu na kufariki dunia. Tumeimarisha mfumo wa TEHAMA. Hatua hizi zimesaidia sana kupunguza mrundikano wa mashauri kwenye mahakama zetu. Mheshimiwa Rais, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa majaji na watumishi wa mahakama hii kutunza miundombinu iliyojengwa. Waswahili wanasema kitunze kidumu. Pili, natoa wito kwa majaji kuhakikisha mahakama hii inatimiza malengo ya kujengwa kwake. Nitashangaa sana endapo kuwa mashauri yataendelea kurundikana. Tatu, natoa wito kwa idara ya mahakama kujitahidi kutumia miundombinu iliyojengwa kuimarisha utoaji haki nchini. Itakuwa haina maana endapo pamoja na kujenga miundombinu mizuri namna hii wananchi watanyimwa haki zao kwa sababu ya rushwa na vitendo vingine vya ukosefu wa maadili. Hivyo ninawatakia sana ndugu zangu wa mahakama ya Kigoma utendaji kazi mwema, mtumie vizuri maeneo haya, na kwa wananchi wa Kigoma waitumie hii mahakama katika kutafuta haki zao. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi mlioko hapa mkiongozwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu, baada ya kusema haya na kwa vile kazi kubwa tumeshamaliza ya kufungua na jengo kulitembelea kuliona zuri, basi kwa heshima kubwa na kukaribisha Mheshimiwa Rais Ndayishimiye, nawe uje usalimu na useme machache kwa ajili ya wananchi.